Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumetea tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bana, aliweza kufunguka mambo mengi sana, alikuwa anafanyia mahojiano na media moja hapo Tanzania, na vitu vingi sana, aliweza kufunguka vitu vingi sana. Nadhani na mimi nitajitahidi kuwasogezea baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu kidogo. Nadhani hata pia Team Zari ameweza, kuna baadhi ya kitu ambacho ameweza kuzungumza Hamisa Mobetto, Team Zari pia ameweza kukichukua wakaamua kukizungumzia kwenye page yao ya Instagram. Hamisa bana, kuna kitu ambacho ameweza kuulizwa na watu wengi, watu wanajiuliza. Mange Kimambi pia ashatuambia kwamba Hamisa Mobetto alisha kufanya surgery, na alifanya surgery ya nini, vitu kama mitumbo, mara kiuno, hips, vitu kama hivyo alitengeneza. Lakini na watu wengine pia tunaamini kwamba hivyo Hamisa kwa jinsi alivyo, shape lake, muonekano wake ulivyo, basi surgery imehusika. Lakini yeye kwa upande wake ameulizwa, kwa sababu unajua tuna mastaa wengi sana kutoka Tanzania, nje ya Tanzania, duniani kote. Mastaa walio wengi wamefanya surgery. Vipi wewe una mpango wote labda kwenda kufanya surgery au unao umeshafanya? Na kama umesha kufanya surgery, je, ni surgery ipi umesha kuifanya? Lakini Hamisa yeye akawa amejibu kusema kwamba yeye hapo alipo hajawahi kufanya surgery yoyote, na anakuambia kwamba sio kwamba hataki kwenda kufanya surgery, ni swala la muda tu. Na anakuambia ameshafanya research, amefanya research yake vizuri, amejaribu kufanya uchunguzi, amechunguza akaona kwamba sio akifanya research akiamua kwenda kufanya surgery basi atafanya surgery ya hiki na hiki na hiki, na akirudi sasa mtakuja kuona ni kitu gani ambacho atakuwa amefanya. Lakini pia yeye akazungumzia kwamba akipita kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi huwa wanamcheka kwamba mdomo wake jinsi ulivyo, kumbe huwa anaona jamani, wanamuita mara chuchunge, mara mdomo si kama nini, kumbe huwa anaona jinsi watu ambavyo huwa wanamnanga, wanamsema vibaya kuhusiana na ule mdomo wake. Mdomo umekaa vibaya, mara mdomo mdogo, mara mdomo kamekakaaje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe amesema kwamba kitu cha kwanza ambacho anakifikiria haraka haraka kichwani ni kwenda kufanya surgery ya mdomo. Kwa hiyo Hamisa siku tukimuona midomo yake, lips zake zimekuwa ni kubwa, mdomo umekuwa ni mkubwa, basi ujue kafanya surgery. Yeye mwenyewe kasema, na anakuambia ni kwa sababu ya watu kwenye mitandao ya kijamii wanamdhihaki. By the way ni mzuri Hamisa, ameumbika, ana shape, yuko poa sana. Lakini bado kuna mapungufu madogo madogo, kwa sababu as a human being huwezi kuwa 100% wewe ukawa ni perfect. Lazima kuna baadhi ya vitu ambavyo unakuwa kidogo vimeenda sawa. Mungu tunasema kwamba hakosei, lakini kwa wanadamu sasa kwa kumtazamo utasikia kwamba jamaa huyu dada ana hips nzuri ana nini, lakini sasa kidogo shingo yake imekaa vibaya. Huyu dada ana shingo nzuri lakini mashavu yake yamekaa vibaya. Kwa unajua zile. Kwa hiyo lazima kidogo binadamu kama binadamu ataanza kukosoa. Na Hamisa mwenyewe ameshakubali, ameshajiona kwamba yeye kidogo kuna tofauti kwenye upande wa mdomo wake, lakini masuala ya hips yeye kazaliwa hivyo hivyo. Shape lake kama mnalionaga lile niko hivyo hivyo. Hajazaliwa labda akaenda kuongeza manyama akafanya nini, labda akapunguza tumbo, hapana. Na yeye anakwambia yeye akishazaa mara nyingi na kidogo huwa umbo lake linaongezeka, anakuwa ni mkubwa mkubwa, yani hips zinakuwa ni za kutosha. Na sio kwamba anavaa vigodoro kama watu wanavyofikiria kwamba Hamisa anavaa vigodoro, hapana, vigodoro havai. Yeye huwa yuko natural kabisa, ni natural born. Alizaliwa hivyo hivyo, ni mrembo wa kutosha, anavutia sana. Jamani, ndo hayo maneno ya mwanadada Hamisa Mobetto ambaye amejaribu kuelezea alipokuwa akifanya mahojiano na Millard Ayo, akijaribu kuelezea baadhi ya vitu ambavyo watu walikuwa hawajui. Amefunguka mambo mengi sana kiukweli, mambo ni mengi, na mojawapo ni kwenda kufanya surgery. Muda si mrefu ataenda kufanya surgery, na kwa wale mashabiki zake ambao wanasemaga amefanya surgery, hajafanya, na ila mke wa kula ataenda kufanya tu surgery. Manake watu wanaishi kwa kupelekwa na maneno ya watu wa mitandao ya kijamii, lakini ni unaweza kaamua tu kaacha hata kufanya hiyo surgery ambayo unataka kuifanya kwa sababu ni mzuri tu. Lazima tu ndio hivyo, watu wanaogopaga sana. Maneno ya watu yanawapeleka puta, maneno ya watu yanawatesa. Kwa mtu anaamua anafanya surgery kwa sababu ili yale maneno ambayo anakuwa anaongewa na watu yaishe. Kwa Hamisa muda si mrefu akipata pesa mambo yake kaa sawa, anaenda kufanya surgery. Team Zari pia amekuja akaposti ujumbe na kusema kwamba Hamisa amesema atafanya surgery ya mdomo. Alafu akaposti picha za Hamisa akionyesha mdomo wake umekaa ni mdogo sana. Kwa hiyo kumbe Hamisa pia huwa anachukia huu mdomo kuona, yani jinsi ulivyo anajisikia vibaya. Kwa hiyo Ndio hivyo amesema anataka kufanya surgery, lakini pia akaambiwa kama ashawahi kwenda gym labda kufanya mazoezi kuweza kutengeneza shape, kwa sababu wanawake wengi sana wanaenda gym kufanya mazoezi kupunguza miili yao, kuweka miili sawa, kuwa na hips, vitu kama hivyo. Lakini akasema kwamba alijaribu kama mwezi mzima, mwisho wa siku akawa anajisikia hapana kwa kweli, kwa sababu pesa ni ya kwangu, naenda kufanya mazoezi ya nini? Yaani pesa nalipia mimi afu naumia tena mimi mwenyewe, ya nini yote hiyo? Akabidi aache. Kwa hiyo hivi yupo tu na anasubiria tu mambo akishakaa sawa akafanye surgery hiyo ambayo anaifikiria. Na baadhi ya vitu vingine si mdomo tu, lakini pia na baadhi ya vitu vingine atarekebisha kwenye mwili wake ambavyo anaviona havijakaa sawa. Atamwambia jamani, hebu huu mkono uweke hivi, nataka ukae sehemu hii. Lakini pia hii shingo naona kama imeshakuwa ya hivi hivi, jaribu kuinyosha basi ikae katika mstari ambao umenyoka, ikae poa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anafikiria kuvifanya hapo mbeleni endapo atapata, huenda atapata pesa au atapata muda, huenda pesa nayo, lakini muda tu ndo kidogo unakuwa umebana. Huyo ni mwanadada Hamisa Mobetto akiahidi kwenda kufanya surgery. Timu zale wakasema kwamba bora, lakini bora akafanye surgery. Akasema kwamba mbinguni utapasikia tu. Wasema kwamba na hizo mifupa za sura pia akatolewe, maana aongeze nyama kwa hilo sura, na bichwa lake abaya kama boksi. Kama anataka apendeze zaidi akafanye surgery zote na mashavu hayo yaweze kuondolewa. Wasema kwamba bora akaongeze siku hizi, pesa ni yako tu, maana ukiwa na pesa unafanya kitu ambacho unakitaka, na yeye aende tu akaongeze ili awe mzuri, avutie zaidi. Wasema kwamba translation please, nataka utafasiri. Wasema kwamba na hizo mifupa okay. Wasema sio mdomo tu, hata uso mzima naona aubandike minyama, maana mifupa ya uso inaonekana. Akafanya surgery ya mifupa ya uso ipunguzwe na iondolewe kabisa, aweze kuwa vizuri, unless otherwise atakuwa wahovyo sana. Sasa kwamba ila Hamisa jamani, anajitesa, anasumbuliwa na maneno ya wana Insta, yani anabaki kila siku anataka prove what wrong kwamba yeye ni mzuri. Hapana, hapana, hapana. Acha hizo mambo, acha hizo mambo. Sasa kwamba jamani, kwani yanawahusu nini? Anaona hapa ni shabiki wa Hamisa, anasema yanawahusu nini hata kama akifanya surgery, si ni yeye? Wewe yanakuhusu nini kwa mfano? Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi naomba usisahau kusubscribe, kwa kugusa maneno kwa subscribe, baadaye kama kingine gusa mara moja, baadaye utakuwa unajipatia taarifa zote kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Best Network Kerry ni Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau like na comments ili kuendelea kuwa nasi wana 2gether Online. Ciao.